Mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika maeneo mengi nchini imesababisha maporomoko ya ardhi katika kata ya Kapro, kaunti ya Pokot Magharibi. Mkasa huo wa Jumamosi umeacha familia ama jumla ya watu wanne wakiuguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Kapenguria. Kulingana na mratibu wa shirika la Msalaba Mwekundu eneo la Pokot Magharibi, Scholastica Kapelo, alikiri kwamba mifugo kadhaa wamefunikwa. Maporomoko hayo yamesababisha hasara kubwa huku shughuli za uokozi zikiendelea.
Nimeona mara katika hii mtoni imeleta madhara mingi sana na miaka mingi, sio hii peke yake. Kwa hivyo sasa yale mabarabara zote kutoka juu imeharibika, ile hapitiki hata magari. Tukiomba kaunti hapa kaunti na serikali ya national aweze asaidie, sababu yale kitunguu naleta kutoka mlima anaweza kufaidisha kaunti, sababu hiyo ni faida ya kaunti, anakata reps. Kwa hivyo aweze saidie hiyo barabara ili matingatinga aweze apitike.
Zaidi ya familia 700 ambazo zimeathirika na mafuriko katika maeneo mbalimbali ya eneo bunge la Budalangi kwenye kaunti ya Busia zinahitaji msaada wa dharura wa vyakula, vyandarua vya kuzuia mbu na maji safi ya kunywa. Waathiriwa hao wa mafuriko ya maji ya kutoka Ziwa Victoria, wengi wao wakiwa maeneo ya Bunyula Kusini, wanaishi kwenye mahema mengi, wengi wakikabiliwa na uhaba wa chakula, vyandarua vya kuzuia mbu na maji safi ya kunywa, miongoni mwa mahitaji mengine ya kimsingi.
Familia 786 ambao wameshaathirika hapa Budalangi, na mvua bado inaendelea, na tunatarajia kwamba kutakuwa na athari kubwa, na hata tunatarajia kwamba pengine hiyo namba itaongezeka sana.
Solution ya kwanza, tukifungua hii mito yetu, hizi canals ziko 7, tukizifungua zote na tuweze kutengeneza hizi ma non-return valves kwa hizi area kama hapa Rugunga, kuna maji yenyewe itakuwa inateremka inaenda inazunguka na huko chini.
Watu wanahitaji msaada wa kula na hata mavazi wapewe, kusudi wajisitiri kama wanadamu wengine.
Serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Maji itakarabati matuta yaliyoharibika katika eneo la Mto Nzoia, eneo bunge la Budalangi katika kaunti ya Busia kwa muda wa wiki mbili zijazo ili kukabili shida ya mafuriko katika eneo hilo. Akizungumza katika eneo la Lugare wakati wa kupeana chakula cha msaada kwa familia zilizoathirika na mafuriko, Waziri wa Maji Zakari Njeru anasema kuwa serikali pia inafanya juhudi zote ili kuhakikisha kwamba inazuia hali ya mafuriko ambayo imewahamisha mamia ya wenyeji kutoka kwa makazi yao. Aidha, naibu gavana wa kaunti ya Busia Arthur Odera anasema na mwakilishi wa wanawake kwenye kaunti hiyo Catherine Omanyo walitaka serikali kutoa suluhu ya kudumu dhidi ya mafuriko ya mara kwa mara katika eneo la Budalangi.
Kwa majina.
Naomba sana Mungu asikie maombi ya watu wa Budalangi, kwa sababu kila mwaka shida hii ya mafuriko imeanza kuwa kama chorus ya wimbo, na venye tumekuwa kwa bot, waziri akiona shida mnapitia, akiona wamama wameinua skati hata aibu hakuna, mapaja iko nje, akasema hapa iko shida, kwa sababu sasa hapo unaficha uchi tena, so unajitetea kubalance ndio upite na mtoto mdogo wa miaka 5 mwenye anaenda shule.
Tumejadiliana kama serikali kuu, na in the next 2 weeks, hata pengine haitafika hizo wiki 2, kuna team ya National Youth Service ambayo itakuja hapa ishirikiane pamoja na Provincial Commission, I mean Provincial Administration, tuone kwamba Ile ahadi tuliiweka ya kuona kwamba ile sehemu ambayo ilikuwa inahitajika kuwa na dikes, hao wanakuja na suluhisho. Kwa hivyo muda usio mrefu tutaona kwamba